Huyu amechanganyikiwa.
Na nini tena dada?
Hapa ninavyokuambia, nyumbani kwake kuna matatizo.
Matatizo gani tena blaza? Dada.
Kaingiza demu ndani, anataka tu kufanya jambo lake, demu kafariki.
Nilikwambia blaza. Matatizo nilikwambia, nilikuonya blaza. Sikia dada nikwambie. Huyu tumpeleke kwa mjumbe.
Eh?
Twende kwa mjumbe.
Kwa mjumbe?
Bundi.
Eh? Eh? Mbona sielewi?
Vipi sasa Mpati?
Eh? Ah, jamani. Dada Angel. Dada Angel, haki ya Mungu. Nini alikuwa hapa Snaidi.
Mpati nini sasa unafanya sasa hivi?
Haki ya Mungu.
Unatoa mbio mbio kwa Mpati sasa tunakuja hapa hamna kitu.
Umechanganyikiwa?
Dada, mimi jamani, haki ya Mungu mimi. Eh.
Haki ya Mungu sasa yuko wapi? Yuko wapi? Umesema kuna mtu amekufa. Yuko wapi?
Kana kama muujiza. Walai, nimemgusa hivi. Nimemgusa adundi.
Ah. Acha mambo yako bana Mpati bana.
Sasa Adundi yuko wapi? Yaani shida hivi.
Eh?
Adundi yuko wapi?
Sielewi, si yani niseme kwa yani kafufuka katoa au sielewi. Haki ya Mungu jamani. Sitani mimi.
Ah.
Hivi wewe unatuchanganya?
Hamna kitu bana.
Unatuchanganya na kuuliza.
Mimi naondoka bana. Dada wewe baki na ndugu yako bana.
Hebu subiri kwanza.
Na.
Usinadi. Nisi huyu ameanza kuwa kichaa. Cha msingi hapa ni kumpeleka hospitali huyu. Maana ni mshenzi katusumbua.
Tayari huyu Mpati. Vipi sasa?
Shika na down kwako huko.
Jamani.
Tena
Unaweza kutembea barabarani umevaa magauni hivyo kabisa bana Mpati bana, mambo gani bana Mpati hayo?
nipe nguo yangu fala wewe.
Ah.
Sielewi. Sasa kama kaondoka mbona gauni lake kaliacha? Eh? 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 Eh?
Yote haya umeyataka wewe.
Ehe, kwa hiyo unahitaji nini kwani?
Ulivyofanyia yule mpangaji hujaona?
Yule ni ndugu yako yule.
Hata kama sio ndugu yangu, haujapaswa kufanya vile.
Ndio. Sasa ninachokueleza kitu hiki kimoja. Kile pale kitu ambacho kama nilichokifanya kilikopo ni cha kwako. Yule ameingia tu kwangu kwenye mtego wangu, ni bahati mbaya, ila lote lilikopo ni la kwako. Umeshanielewa? Na chochote unachotaka kukifanya we fanya.
Kama ndo hivyo, nataka talaka yangu. Na kuanzia leo naenda kwetu.
Unahitaji talaka?
Ndio.
Vizuri sana. Talaka kwangu hautopata. Na kama unataka ondoka zako.
Naondoka ndio.
Nenda.
Naenda.
Nenda.
Ndugu zangu, nimewaiteni kwenye kikao hichi. Dhumuni la kikao hichi, kuna tukio baya sana limetokea nyumbani kwangu. Yaani hivi hapa ninapoongea mpaka sasa siamini machoni mwangu. Mmenielewa?
Tumekuelewa tu mkuu wetu, ila nataka tujue ni kitu gani kilichotokea.
Vizuri sana kijana. Mnamkumbuka yule mzee aliyojitoa kwenye chama chetu?
Ndio.
Sasa basi, kuna binti yake alikuja na mpenzi wake nyumbani kwangu, na yule kijana alomleta pale alikuwa ni mpangaji wangu, umeelewa? Nilimpa masharti juu ya chumba changu, lakini akayavunja masharti. Baada ya kuona lile tukio kutokea, walinzi wangu walikasirika sana, ikabidi wampe adhabu, na hiyo adhabu yenyewe ni adhabu ya kifo.
Bundi.
Namaanisha huyo binti ndio aliyopata adhabu hiyo ya kifo, huku nikitegemea na we mtoto wa kiume kupata adhabu na yeye. Lakini cha ajabu sasa, huyo binti akiwa ndani ya umauti, nashangaa mimi nimeingia mle ndani nimemkuta hayupo. Inamaanisha kwamba kama mtu aliyofufuka.
Hili ni tatizo na wala tusilifumbie macho, litatumiza sote sisi.
Lakini mkuu, unakumbuka ya kwamba nimekwambia huyu mtu ataweza kutunza siri, na maanisha yule baba wa mtoto yule.
Ndio.
Unakumbuka?
Ndio, nakumbuka. Lengo lako nini kuuliza swali hilo?
Na wasiwasi yule mzee kaja kumchukua mtoto wake.
Bundi.
Aswa mimi naona.
Ndiyo, vijana mna akili sana. Sasa basi, hapa kaanzisha vita, na vita hiyo hatuiweza kamwe.
Vijana, sasa hivi ni usiku mkubwa sana, usiku wa manane. Ilikuwa natakiwa tulale, lakini hatuwezi kulala mpaka tumalize jambo letu. Mke wangu ilikuwa natakiwa awepo, ila anajisikia anaoma. Kwa hiyo sasa inatakiwa tulimalize jambo sisi hapa kwenye kikao. Inatakiwa vijana tuwe makini sana na jambo hili, tusifanye jambo la mchezo mchezo, tutapotea. Inatakiwa tuwe serious na kazi yetu. Sita kwa lungu, sita kwa lungu, nikawabwila, sita kwa lungu, nikawabwila, sita kwa lungu, mabunda diombo, mabunda diombo, mabunda diombo, sita kwa lungu, sita kwa lungu, nikawabwila, mabunda diombo, mabunda diombo, mabunda diombo, mabunda diombo, mabunda diombo.
Tanzania umemaliza vita. Hii vita bado sana. Mtoto mdogo sana. Huwezi kushindana na wakubwa hata siku moja.